Barabara ya Kathiani kuelekea Machakos kukaonekana wazi kwamba hali si hali tena. Wakiwa na hamaki, wahudumu wa magari ya matatu wanasema wenzao wa magari ya Probox hawafuati sheria na kwamba hawajaidhinishwa na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA.
Of late tumeletewa magari zingine zinaitwa Probox zimekuja. Cause in other routes Probox zimefukuzwa. For example, Machakos Kitui Road kulikuwa na Probox mingi na zilitolewa. Sasa kwa sababu hapa hakuna administration ambayo iko serious ama we don't know what happens. Zina operate in this area.
Ile mpango ya gharama yenye tunaingia wao hawaipati, kwa hivyo na kwa hiyo hali wanaweka fare kidogo ambayo ni tofauti na yetu. Inabidi hata magari zetu zinakaa stage siku mzima hazijafikiwa kwa laini, sababu watu wanakimbilia hizo maprobox na hiyo bei yao kidogo.
Na iwapo wanataka kuhudumu katika barabara hiyo, wanafaa kununua magari ya matatu na kujiunga nao.
Sisi county government tunawalipa 3500 per month na wao hawalipi anything. Unaona? Kwa hivyo we are suffering. Na tumeinvest a lot of money. Wauliza kwa nini wanatusumbua na hawapewa license. Wanasema wanatafuta pesa. But unafaa kutafuta pesa, lakini unafaa kutafuta pesa with the right business.
Barabara hiyo ina aina mbili ya vyama vya ushirika wa magari ya matatu, Mita na Katco Sacco, ambayo imekuwa ikihudumu kwa muda sasa, wahudumu wakidai wamekuwa wakitoa kodi ya shilingi 3,500 kwa serikali ya kaunti, ila wenzao wa Probox hawajakuwa wakilipa tozo hiyo.
Kazi zetu ama kwa kazi zingine watu wakipeana malalamiko huwa wanashughulikiwa. Na kwa upande wetu tumeona ni kama mchezo imekuwa, tukiambiwa tungoje, tunakaa tu kungoja, hatuoni majibu.
Mwezi Julai, shughuli za usafiri zilitatizwa katika barabara hiyo pale wahudumu wa matatu walipogoma na kufunga barabara kushinikiza lalama zao, ila kulingana nao hilo halijatekelezwa. Joy Nzola, Undugu TV.